Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, lakini kuna neno la wakati huu ambao umeamriwa ambalo ni la kwako, la kwako na litakusaidia kwa ajili ya kufanikiwa. Hii ni kanuni moja kubwa Mungu anaitangaza ya kufanikiwa. Kila atakayefuata hii kanuni lazima atafanikiwa. Nataka twende tukasome katika kitabu cha Waamuzi sura ya 7. Tutaanza kusoma ule mstari wa 2. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na kurudi na aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia, huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakaye kwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini ya majini. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo atakwenda, atamweka kando. Kadhalika kila mtu apigae magoti kunywa, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani ilikuwa watu 300. Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 walio yaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mkono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Kuna kitu kikubwa sana katika maandiko haya nimeyasoma hapa. Unaona ya kwamba Mungu alikuwa akiongea na Gideon, akapanga naye mpango kwa ajili ya kwenda kuwaweka mikononi wa Midian. Na Mungu akamwahidi Gideon akasema, ni kwa mkono wako ninaenda kuwaweka mikononi mwenu wa Midian. Kwa hiyo hawa watu wanaingia katika vita, lakini ile vita ina mpango mkakati wa Mungu. Ile vita ina jambo la Mungu. Sasa hawa watu walikuwa wengi mno, na mchujo wa kwanza ulitokea, watu zaidi ya watu 22,000 wakarudi nyuma. Lakini Mungu akasema hivi, kauli yake ni kwamba Gideon, hawa watu ni wengi mno, lazima wapungue. Huu mpango nilioweka na we Gideon hauhitaji watu wengi, hawa watu lazima wapungue. Akasema hivi, sikiliza, lakini katika mchakato wa kuwapunguza usiwapunguze wewe. Mimi nitakaye kuambia nenda naye, huyo ndio utakayeenda naye, na yule ambaye nitakwambia hutaenda naye, achana naye, usiende naye. Kwa hiyo Mungu akasema hivi, walete mimi niwajaribu. Akaweka lile jaribu lake, kutoka watu kwa maelfu yao wakabakia watu 300. Akasema hawa watu 300 ndio anaenda kufanya kazi kubwa sana ya kuwaweka Wamidiani mikononi mwako Gideon. Kuna jambo fulani hivi hapa tunataka twende tukamwombe Bwana. Angalia, Yamkini watu ulio nao ni wengi mno, wanaokuzunguka ni wengi mno, haijalishi wako watano, ni wengi mno. Na tunamwambia Mungu kama vile ulivyofanya kwa Gideon, tunawaleta wale watu, tunamwambia Mungu wajaribu hao, wajaribu kwa namna iwayo yote. Sio lazima ajaribu kama alivyojaribu wale wa Midian. Mungu njia zake hazichunguziki, yeye ni mpya kila siku, ila ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, lakini hujidhihirisha kwa upya kila siku. Tukamwambia Mungu wajaribu hawa, wajaribu hawa, wajaribu hawa marafiki zangu nilio nao, wajaribu. Yamkini ni wengi sana. Mimi nakumbuka kuna nyakati nilishawahi kuwa na kampuni moja hivi ambayo ilikuwa inajihusisha na academics, na nikawa na secretary mmoja ambaye alikuwa mzuri sana katika utendaji kazi, na nilimshikilia kweli, na tulienda naye miaka mingi. Na siku moja nikawa niko kwenye maombi, Mungu akanielekeza tu akaniambia, waondoe watu, waondoe watu kwenye maombi, waondoe watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako, watu wote wanaokuzunguka ambao sio sahihi waondoe. Nakumbuka siku hiyo nikaomba sana, nikachukua na sadaka yangu nikaenda kuipeleka kanisani. Basi nilipoipeleka ilikuwa ni sehemu yangu ya maombi, nikaomba sana, nikamwambia Mungu, ninaomba wale watu ambao sio sahihi waondoke. Cha kwanza, kwa mazingira ya kutatanisha, yule secretary akaondoka. Sasa kipindi anaondoka, nimefanya hayo maombi, yameshapita muda kidogo kama wiki, na nimeshasahau kwamba nilishaomba maombi ya kuwaondoa watu, na kama nilikuwa nakumbuka, sikumweka yule secretary miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kuondoka, kwa sababu katika macho ya damu na nyama alikuwa ananifaa sana. Sasa baadaye alivyoondoka, ila ameondoka tu, nikamweka mtu mwingine, secretary mwingine. Siku hiyo mauzo yakawa makubwa sana, na siku iliyofuatia mauzo yakawa makubwa sana, na nikaanza sasa kujiuliza kwa nini mauzo makubwa. Ilinipa shida kweli kweli, lakini baadaye kuja kugundua ya kwamba yule secretary kuna namna alikuwa akicheza mchezo wa wizi pale, halafu alikuwa na boyfriend wake. Yule boyfriend wake anafanyia kwenye taasisi nyingine ambaye na huko naye ni mwizi kweli kweli. Kwa akawa anamfundisha yule secretary ambaye ndio girlfriend wake namna ya kuiba kitaalamu na asigundulike. Kwa hiyo moja ya vitu vingi ambavyo alikuwa akiiba ikiwepo na kuwatoa baadhi ya kundi fulani, anawatoa kwenye system kabisa. Anawatoa kwenye system kabisa. Yaani kwa mfano mtu wa darasa la kwanza na la pili na la tatu anamtoa kwenye system, inaonekana hayupo. System inaanza kumsoma darasa la nne. Anapoingia ndio system inaanza kumsoma. Mkimwangalia mnaona kama amehamia hivi, kumbe toka darasa la kwanza alikuwa yuko hapo. Kuna namna alikuwa anajua namna ya kucheza cheza huko, yaani kuna system fulani alikuwa anajua kuicorrupt. Na alipoondoka tu hakukuwa na namna ile system mtu mwingine anaweza akaichezea, ndio mauzo ghafla yakaja juu. Halafu Mungu akanifundisha akaniambia, using'ang'anie watu, punguza watu, punguza watu. Katikati ya watu wengi wanaokuzunguka, wengine ni threat kwako, wengine ni waharibifu, punguza. Lakini kwa sababu mara nyingi watu tunawang'ang'ania, tunaendelea kuwang'ang'ania, tunajikuta tunang'ang'ania umaskini kupitia wale watu ambao tumewashikilia. Mtu mmoja akaja akawa analalamikia, akaniambia rafiki yangu amekuwa na mahusiano na mume wangu. Nikakwambia ulimpelekaje kwa mume wako? Ndio swali nililomuuliza. Kabla tujaingia kwenye maombi, nikuulize tu swali ambalo hata mtu mwingine angeweza kukuuliza. Ulimpelekaje rafiki yako kwa mume wako? Ni lazima uwe na mipaka. Punguza watu na marafiki wengi hadi wengine wanakuchukulia mume wako. Punguza watu. Mungu mwenyewe kwenye project yake alipunguza watu. Sidhani kwamba wingi wa watu ndio mafanikio, si kweli. Yaani mahali penye wingi wa watu ndio mafanikio, ni mahali ambapo panahitaji kura. Sasa hapo wewe huhitaji kura yoyote. Punguza watu. Na unawapunguzaje watu? Kwa maombi tunaenda kuyafanya dakika moja au mbili zinazokuja. Tutawapangua wote kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tutamwambia Mungu kama ulivyomwambia Gideon, niache niwapunguze. Nitakaye kuambia nenda naye ndio utakayeenda naye.
Tunataka mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa. Mungu atupunguzie apruni tunaotakiwa kwenda nao na tunaotakiwa tuagane nao wajulikane. Nataka kama uko tayari, nataka tuingie kwenye maombi, na ninakwambia kitu kimoja. Haya maombi naomba usiangalie kwa hali ya kawaida. Labda nikupe ushuhuda tu wa dakika moja. Kuna binti yangu moja alishawahi kuja analia sana ofisini. Niliuliza kanisani, uko tayari niombe mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako aondoke, anayekupotezea muda na kuambia wewe ni mchumba wangu, halafu kumbe hana nia kuoa, tuombe waondoke, uko tayari? Akasema ndiyo baba, niko tayari. Nikaomba siku hiyo hiyo akaachana na yule boyfriend wake. Akarudi tena mbio ofisini, baba, hapana baba, imekuwa ghafla mno. Nikamwambia, wewe ulitaka iwaje? Manake mgonjwa hospitali anatamani uponyaji wa hapo hapo ghafla. Wewe hii kitu mbona unailalamikia, kwa nini iko ghafla? Nikamwambia imradi sio sahihi na umemuondoa, basi mwache aende, mwache aende. Baadaye akaja kugundua akasema, yani baba, bora aliondokaga. Akaanza kunipa milolongo mingi inayothibitisha kwamba hakuwa mtu sahihi. Sasa na wewe leo nataka tupunguze watu. Nataka mtu mmoja anaye yuko tayari kuwapunguza watu ndani ya moyo wako, sema pastor, niko tayari kuwapunguza watu ambao hata kama ni wa karibu utaumia tu, lakini mradi sio wa maana, utakuja kuelewa kwa nini Mungu anataka uwapunguze. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima ambalo limelenga kutupeleka mahali fulani. E Mungu uliye hai, tunajua unatuwazia yaliyo mema kila siku na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Tunajua Roho Bwana unatuwazia yaliyo mema katika kila hatua za maisha yetu, kwenye biashara zetu, miradi yetu, kazini, mahali tunapokaa na wote wanaotuzunguka. Mungu uliye hai, wapo watu ambao ni wema na wapo watu wabaya. Roho Mtakatifu, wapo watu wanaotufaa na wasiotufaa. Roho Bwana, wapo watu ambao wanahitajika kuja karibu na sisi na wapo ambao wanahitajika kuwekwa mbali na sisi. Mungu uliye hai, wewe unaichunguza mioyo, waijua nia. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako kwa ajili ya mtoto wako anayenisikia, ambaye moyo wake upo tayari kupunguza watu. Mungu uliye hai, kama vile ambavyo umetufundisha ya kwamba kwenye project yako ya kuwaweka Wamidiani mikononi mwa Gideon uliwapunguza watu kutoka kwenye maelfu hata kufika watu 300. Baba, ninaomba mtoto wako, unajua project anayoifanya, unayajua maisha yake, wewe ndio unayejua anahitaji watu wangapi. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukampe watu sahihi na kwa idadi iliyo sahihi. E Bwana Mungu uliye hai, ulisema na Gideon, yule nitakayesema ambatana naye ndio utakayeambatana naye, yule nitakayesema achana naye ndio utaachana naye. Baba, ninaomba vile vile kwa mafuta yale yale, yule ambaye Mungu uliye hai unataka tuambatane naye, tupe neema tuambatane naye, na yule unayesema tuachane naye, Roho Bwana achilia mafuta tuachane naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Tupo tayari kuwaondoa watu wote wasiofaa katika jina la Yesu. Tupo tayari kuwapunguza watu wanaotuzunguka waliobeba uharibifu katika jina la Yesu. Tupo tayari kuachana na marafiki wasiofaa katika jina la Yesu. Tupo tayari kuachana na kuwapunguza watu ambao hawana maana katika maisha yetu na ile project na mipango iliyoweka ndani yetu. Hawa watu hawana maana, wamebeba uharibifu, wanatumika na giza. Roho Bwana, tupo tayari kuachana nao na kuwapunguza. Baba, asante kwa maana mafuta yako yanaenda kuwang'oa wote ambao wako katikati ya himaya yetu, hawafai kuwepo hapo. Unawang'oa wote katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kulinua jina lako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Haya ni maombi makubwa sana, ni maombi makubwa mno ambayo hutanielewa leo, na mimi niliombaga afu sikuelewa. Baadaye Mungu akaja kunikumbusha ya kwamba umeona, haya ni maombi uliyoyaomba. Kwa najua kabisa hata wewe Mungu atakukumbusha tu, lakini imradi sema haya maombi ni ya kwangu, na kama haya maombi ni ya kwako, nataka ushike sadaka yako njema, umwambie Mungu kupitia sadaka hii, ondoa Watu wanaoichelewesha njia yangu ya mafanikio, kwenye njia yangu ya kubarikiwa, ondoa, punguza watu wanaochelewesha safari yangu, punguza. Mungu liye hai, punguza walio mbali ambao wamebeba hatima ya safari yangu, walete, walete Mungu liye hai. Kwa kuwa kuna mabadilishano, hiyo sadaka itaenda itapiga kelele na utamshuhudia Bwana. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaiachia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.